Ndugu zake wakina sijui nani Dube sijui nani, tukutane pale mkoani Tanga au uwanja wa Mkwakwani Tanga.
Duba anaonea watoto, anaonea wale madondoka tu.
Na tukimaliza tutasubiria fainali inapangwaje, na fainali hii na hao watakaocheza saa 4 tunasubiria.
Ndio.
Mimi mwenyewe kama mshabiki wa Yanga nitakaa niangalie nani ambaye nitakabiliana naye fainali hiyo.
Oh yeah. Hamna bwana. Leo.
Bwana mwananchi, shukrani, shukrani. Bwana vipi ndugu yangu?
Safi.
Kama kawaida umeingia fainali lakini mbona kinyonge sana?
Kama dawa. Hapana, sio kinyonge.
Naona kama
Furaha inapozidi sana, mwisho wa siku unakuwa huwezi kucheka, huwezi kulia, yani unabaki una relax. Mimi nizungumze kitu kimoja. Sisi tumejifunza kutokea kwa wenzetu. Wenzetu walikuwa wako vizuri sana miaka 4 wanaingia robo finali. Sawa eh? Na sisi tukakaa tukajiuliza, tumekaa chini tukajiuliza, tunakosea wapi? Wenzetu wanapatia wapi? Sawa. Tukachukua yale mazuri ambayo sisi tukiyafanya yatatunufaisha. Sawa. Tukapata kocha mzuri, tukachukua wachezaji wazuri. Sawa. Leo hii Yanga ukimtoa mtu, ukimuingiza mtu, mwendo ule ule. Wewe mwenyewe umeona hapa. Sawa, unatoa mtu unatia mtu. Sawa. Sio timu unatoa mchezaji au mchezaji muhimu akiumia, kocha tumbo linakuuma. Umeona? Nitoe shukrani kwa uongozi, wanachama, mashabiki wenzangu. Mimi mtoto hapa hapa, mzaliwa hapa hapa, mzaliwa hapo nyuma. Sawa. Na mdhamini wetu GSM. GSM ndo kila kitu. Sawa. Yeye amesababisha mpaka leo hii Afrika imetingishika. Sawa, wanasema japo kombe la luza lakini hamna kitu kama hicho. Wao wenyewe walikuwepo lakini wakashindwa. Sawa. Sisi tumeweza. Wachezaji ukiwasikiliza kwenye mitandao wakikaa, tunataka ndoo. Tunaitaka ndoo ile. Na mimi ninakuhakikishia, ninakwambia ile ndoo itakuja Tanzania.
Ndio itakuja Tanzania.
Ndoo itakuja Tanzania.
Unadhani kitu gani ambacho kimesababisha Yanga msimu huu kuwa bora kwenye mashindano yote ambayo wameshiriki?
Kwanza siku zote mwanafunzi anapokuwa na akili nzuri, kwanza inategemea na mwalimu anamfundisha vipi. Yanga tumepata mwalimu mzuri. Yanga tumepata benchi la ufundi zuri. Kuanzia kocha, kocha wa viungo, madaktari, yule mtu wa kusoma michezo, yule ndo kila kitu. Sawa, anaweza kaka kaangalia, kaandika karatasi yake mpe kocha, kocha kaangalia, hao wanacheza hivi, sisi tucheze hivi. Umeona eh? Ndicho hicho, hamna siri nyingine yoyote. Sawa, mambo mengine ziada. Mimi sikatai kwamba uchawi upo. Sawa, uchawi upo. Uchawi unaloga, uchawi. Timu nayo.
Kwani kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika kwa wananchi?
Sijazungumza kwamba kuna vitu vilikuwa vinafanyika kwa wananchi. Sawa. Zipo timu hapa hapa Bongo. Yaani wao falaki, sisi tunasema falaki. Wao kwanza wapige falaki, alafu mambo mengine yaendelee. Sawa. Mpira pesa. Mpira hela siku zote. Hakuna kitu kingine, tusiongopeane, mpira pesa. Pesa, wekeza pesa, twende kati. Ndicho alichokifanya yule. Nataka yule kocha, lete. Nataka yule kocha, lete. Leo hii Yanga imekuwa wana compete na Mazembe. Mazembe wanamtaka mchezaji na sisi tunamtaka huyo huyo. Sawa. Mazembe wameshindwa, sisi tumechukua. Sawa. Tunataka tuvuke level zaidi ya hizo. Ifike kipindi yani sisi Waarabu wakitunisha misuli na sisi tunatunisha misuli. Ndipo tunapoelekea. Tulipotoka ni mbali. Na tunapokwenda tunakaribia kufika.
Bwana shukrani.
Asante asante.
Nisefu.